Inayoshukiwa kuwa ya mlinda lango Patrick Matasi akijihusisha na shughuli ya upangaji mechi tofauti kuenea mitandaoni wiki jana. Shirikisho la soka nchini lilijitokeza na kumpiga Matasi marufuku ya siku 90 huku uchunguzi ukiendelea kufanywa.
Football. Football is in my blood. Alafu kidogo story ya match fixing tunasikia imetokea, but let me say kidogo kama ni ukweli inaweza kuwa imetokea juu ya Kenyan Premier League players wanakuwa underpaid, hawalipwi vile inafaa. That's why kitu kama hiyo inafanyika. So mi naona kidogo players wakiongezewa ile pay hatutaona vitu kama hizo. Yeah. So alafu kidogo blame game kidogo kwa Matasi imekuwa mingi. Inaweza kuwa hata ule msee si alikuwa na fix ile game, si ndio? Watu hufanana man, si ndio? So let's be understanding.
Matasi ya though alifanya vibaya kwa Kenya, lakini so wanalipwa kidogo, labda hiyo ndio side hustle yake.
On match fixing. Match fixing is becoming a problem in Kenyan football. Tumejua Matasi amepewa suspension ya 3 months. But what next after the suspension? So one thing nataka kuangalia pia our parliamentarians wa enact laws zenye zinaweza kutusaidia kucurb hii match fixing problem, because hatutaki ati maplayers wadogo venye wana come up wakuwe wanaangaliwa internationally, hawezi cheza any game kama kuna match fixing problem. So Matasi akishapewa hiyo suspension, what next? So tunataka kuona very stern action concerning match fixing.
Tunaweza sema hiyo Matasi Federation iangalie mambo yake sana, na maplayers wengine wenye wanafanya shughuli kama hizo wabaniwe. Si ati hiyo mambo iongelewe hivi inaishia hapo. Huyo jamaa afuatiliwe hapa kwa hapa, asset zake zote zichukuliwe, unasikia? Ndio hiyo ni example kwa hawa players wengine, unaona, na macoaches na mareferee, kwa example kwa kila mtu.